Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu, siku nyingine nzuri hii ya leo. Napenda nikukaribishe tena katika mfululizo wa vipindi vyetu, na siku ya leo tutakwenda kuangalia sehemu ya tatu ya somo linaloangazia jinsi ambavyo tunapaswa kuitukuza na kuikumbuka na kuitakasa siku takatifu ya Sabato. Kabla hatujaanza somo letu la siku ya leo, ikiwa ni sehemu ya tatu ya mfululizo wa vipindi hivi, kama haujapata nafasi ya kuangalia sehemu ya kwanza, linki hapa juu ukiklik itakupeleka moja kwa moja kwenye playlist ya masomo yote haya matatu, na ukiangalia sehemu ya kwanza na sehemu ya pili kisha ukaja na sehemu ya tatu, utakuwa umepata package nzima ya kile ambacho Mungu anatamani tukifahamu katika amri ya kuikumbuka na kuitakasa Sabato. Kabla hatujaanza somo letu ya siku ya leo, basi tufumbe macho tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi tangu sehemu ya kwanza hadi sehemu hii ya tatu siku ya leo. Ujumbe ambao umeandaa kwa ajili ya mioyo yetu, tunaomba ukaweze kubadilisha maisha yetu kwa namna ya kipekee sana katika jina la Yesu, amina. Kama nilivyokwisha kukuambia kwamba leo itakuwa ni sehemu ya tatu, na kama unakumbuka vizuri, wakati tunaanza sehemu ya kwanza tulisoma fungu linalotoka kwenye kitabu cha Marko sura ya 3 fungu la 4 ambalo lilikuwa likiuliza, akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza jinsi ambavyo tunaweza tukalijibu hili swali ambalo Yesu aliliuliza kwa Mafarisayo na waandishi, nao wakakosa majibu ya kuweza kumjibu. Na sasa siku ya leo tutakwenda kuangazia vile ambavyo tunapaswa kuenenda tunapoingia katika masaa matakatifu ya Sabato. Tunapaswa tufanye nini? Hatupaswi kufanya nini? Tunapaswa nini tuzingatie, na nini kinachopaswa kuwa kichwani mwetu tunapokuwa katika masaa haya matakatifu ya Sabato. Jambo la kwanza na la msingi kabisa tunalipata kwenye amri ya 4 yenyewe, katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 fungu la 10, neno la Mungu linasema, siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako, siku hiyo usifanye kazi yoyote. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana ambalo tunapaswa kulijua tunapokuwa katika masaa matakatifu kwamba Sabato sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya Bwana mwenyewe. Kwa hiyo hata tunapotenda na tunapoenenda, tunapaswa kutenda na kuenenda tukiwa tunajua kwamba tupo katika siku ambayo kimsingi sio ya kwetu bali ni ya Bwana, na hivyo kama kuna kitu tunachopaswa kuzingatia ni kufanya kile ambacho Bwana anatamani tukifanye katika siku hiyo. Kitabu cha Isaya sura ya 58 fungu la 13 na la 14 linaongezea kitu kingine cha msingi sana ambacho tunapaswa kukijua kwa habari ya Sabato. Inasema, kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Kwa hiyo fungu hili linaendelea kukazia kwamba siku ya Sabato sio ya kwetu, na kama kweli tukitambua kwamba siku ya Sabato sio ya kwetu na tukageuza miguu yetu kutoka katika yale ambayo kila siku tunatembea kwayo na tunayaendea, na tukajiepusha kufanya yale yatupendezayo katika siku ya utakatifu wake, na tukajitahidi kuifanya siku ya Sabato kuwa siku ya furaha na siku takatifu kwa Bwana yenye kuheshimika, na anasema na tukiitukuza kwa kutokuzifanya kazi zetu wenyewe wala kuyatafuta yatupendezayo. Ndiposa tutajifurahisha katika Bwana, naye atatupandisha mahali pa juu palipoinuka na kutulisha urithi aliyomwahidi baba yetu Yakobo. Kwa jambo la kwanza na la msingi tunapoingia katika masaa matakatifu, tunapaswa kutambua kwamba siku hii ya Sabato sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya Bwana mwenyewe. Na hivyo fungu la ili tulilolisoma linatukumbusha pia, wala hatupaswi kusema maneno yetu wenyewe. Yaani wakati fulani tupo katika masaa matakatifu, lakini tuna discuss yale mambo ambayo hatukupaswa kuyadiscuss, ni ya kwetu wenyewe na mipango yetu. Kwa hiyo Mungu atusaidie tutambue kwamba Sabato siyo ya kwetu, ni ya Mungu mwenyewe. Kitabu cha Testimonies for the Church Volume 2 ukurasa wa 702 na 703. Sabato inapoanza tunapaswa kujilinda juu ya matendo yetu na maneno yetu, tusije tukamwibia Mungu kwa kujitengenezea matumizi yetu wenyewe wakati ambao ni wa Bwana pekee. Kwa Sabato inapoingia tunapaswa kujilinda, moja, dhidi ya matendo yetu, na mbili, dhidi ya maneno yetu, kwa sababu tusipojilinda dhidi ya matendo yetu na maneno yetu tunaweza tukajikuta tunamuibia Mungu muda ambao ulipaswa kuwa wa kwake na wa kwake peke yake. Na nukuu inaendelea kusema, hatupaswi kufanya sisi wenyewe wala kuwaruhusu watoto wetu kufanya aina yoyote ya kazi yetu wenyewe kwa ajili ya kujipatia riziki au jambo lolote ambalo lingeweza kufanywa katika siku sita za kazi. Kwa hiyo hatupaswi kuruhusu aidha sisi wenyewe au watoto wetu kufanya yale ambayo yalipaswa kufanyika siku sita za kazi, yawe ni yale ya uzalishaji au mengineyo yoyote ambayo tulipaswa kuyafanya katika siku sita za uzalishaji. Na mjumbe wa Mungu anaendelea kuturudisha katika somo la pili akisema, Ijumaa ni siku ya maandalizi. Wakati huo unaweza kutumiwa kufanya matayarisho yanayohitajika kwa ajili ya Sabato na kufikiria na kuzungumza juu yake. Kwa hiyo siku ya maandalio ambayo tumejifunza katika somo la pili, na kama hujapata nafasi ya kuangalia somo la pili, basi unaweza ukaklik link hapa juu na utaona jinsi ambavyo maandalizi yanapaswa kufanyika kwa undani zaidi. Kwa hiyo tunakumbushwa kwamba kuna siku ya Ijumaa ambayo ni siku ya maandalizi, na yote ambayo yanapaswa kuandaliwa kwa ajili ya Sabato yanapaswa kuhakikisha kwamba yanafanyika siku hiyo. Na inaendelea kusema, hakuna jambo lolote litakaloonekana mbele za mbingu kuwa ni ukiukaji wa Sabato takatifu linapaswa kuachwa bila kusemwa au kutendwa, ili kusemwa au kufanywa siku ya Sabato. Kwa hiyo hakuna jambo lolote ambalo lilipaswa lisemwe katika siku ya sita au litendwe katika siku ya sita ambalo kama watu wa Mungu tunapaswa kuliacha ili tulitende au kulisema siku ya Sabato. Kwa hiyo kama ulikuwa na mpango wako, ulikuwa na mkakati, ulikuwa na maoni, maono, basi yote hakikisha unayafanya katika muda wa siku sita ambao Mungu amenipatia, amekupatia kwa ajili ya jambo hilo. Nukuu inaendelea kusema, Mungu anataka sio tu kwamba tujiepushe na kazi za kimwili siku ya Sabato, bali kwamba akili inidhamishwe ili kuzingatia mambo matakatifu. Kwa hiyo sio tu kujiepusha kimwili, kujishughulisha na mikono yetu, kwamba nimeacha kufanya kazi, nimeacha kufanya shughuli za mikono za uzalishaji. Tunapaswa pia kuhakikisha kwamba akili zetu zimenidhamishwa kuweza kuzingatia mambo ya kutafakari na ya kufikiria zinapokuwa katika masaa matakatifu ya Sabato. Amri ya nne kwa hakika inavunjwa kwa kuzungumza juu ya mambo ya kidunia au kwa kujihusisha katika mazungumzo mepesi na yasiyofaa. Kuzungumza juu ya kitu chochote au kila kitu kinachoweza kuingia akilini ni kusema maneno yetu wenyewe. Kwa hiyo kuzungumza chochote au kufikiria chochote na kukileta katika hadhara ni kuzungumza maneno yetu wenyewe. Kwa hiyo inapaswa akili zetu tuzinidhamishe kuweza kufocus katika yale yaliyo matakatifu peke yake. Jambo jingine ambalo huwa tunakosea sana tunapoingia katika masaa matakatifu, kwa sababu Sabato inaitwa ni siku ya mapumziko, basi watu wanafikiria kwamba Mungu alikuwa anamaanisha Sabato ni siku ambayo wanapaswa kutumia muda mwingi kulala, yani kufanya mapumziko ya kimwili. Jambo hili ni jambo ovu sana mbele za Mungu na ni wizi kwa kile ambacho Mungu anatamani tukitumia kwa ajili yake. Kitabu cha Child Guidance ukurasa wa 530 aya ya kwanza, hakuna hata mmoja anayepaswa kuruhusu ndani ya wiki kujishughulisha sana na kazi zao za kitambo na kuchoshwa sana na juhudi zao za kupata faida za kidunia kiasi kwamba katika Sabato hakuna nguvu au uwezo wa kutoa kwa huduma ya Mungu. Hakuna mtu ambaye Mungu amempatia hii ruhusa ya kujichosha na kujitaabisha kiasi kwamba Sabato hana nguvu wala hana uwezo wa kuweza kuutoa kwa ajili ya muumbaji wake. Tunamuibia Bwana tunapokuwa hatuwezi kumwabudu katika siku yake takatifu, na tunajiibia sisi wenyewe, kwa maana tunahitaji joto la uchangamfu wa ushirika, pia nguvu zinazoweza kupatikana kutokana na hekima na uzoefu wa Wakristo wengine. Kwa hiyo sisi ni wezi kwa muumbaji wetu, lakini pia sisi ni wezi kwa Wakristo wenzetu kwa kutumia muda ambao tulipaswa kutumia na Wakristo wenzetu, kutumia na Mungu wetu kwa ajili ya kulala. Na kama tunavyojua, wote wasiofuata utaratibu na sheria za Mungu, ikiwepo na ya kutokuiba, hakika yao, hatima yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Mungu atusaidie tusiwe wezi katika, tusitumie siku ya Sabato kwa ajili ya kuiba. Tunapaswa kuitumia siku ya Sabato kwa ajili ya kumtukuza Mungu na sio kumuinua shetani kwa kumuibia Mungu. Usiache saa za thamani za Sabato zipotelee kitandani. Asubuhi ya Sabato familia inapaswa kuamka mapema. Kwa hiyo Sabato sio wakati ambapo sasa unalala na kulala na kulala. Kinyume chake, Sabato tunapaswa kuhakikisha tunaamka mapema na kujiandaa mapema na kufanya kila kitu kwa utaratibu mzuri. Anasema wakichelewa kuamka kuna mkanganyiko na zogo katika kujiandaa kwa ajili ya kifungua kinywa na shule ya Sabato. Kuna haraka, msongamano na kukosa subira, hivyo hisia zisizo takatifu huja nyumbani. Sabato iliyonajisiwa hivyo inakuwa ya kuchosha na ujio wake ni wa kuogopwa badala ya kupendwa. Kwa hiyo tunapochelewa kuamka tunainajisi Sabato takatifu ya Mungu, na anasema Sabato iliyonajisiwa namna hiyo inakuwa tena sio siku ya furaha na siku ya mbaraka kwa familia, bali ni jambo la kuchosha na la kufedhehesha kila linapokuja, jambo ambalo linaifanya Sabato kuwa isiyofaa mbele za familia na hivyo kuifanya kushindwa kuikumbuka na kuitakasa. Kwa Mungu atusaidie tusitumie muda wa Sabato kulala. Na mbaya zaidi, wengi wanajitahidi asubuhi wanakuja japokuwa wamechelewa, alafu jioni hawarudi kabisa ibadani, wakirudi majumbani kwao wanalala jioni yote. Na wengine badala ya kuitumia siku ya Sabato kwa ajili ya kumtukuza Mungu, wanaenda hata kuangalia mipira, kuangalia movie na vitu vingine ambavyo ni machukizo kabisa mbele za Mungu katika siku yake takatifu. Jambo lingine la maana na la msingi ambalo tunaweza kulifanya katika siku takatifu ya Sabato, tunaweza kulizingatia ili kuikumbuka na kuitakasa Sabato kama Mungu anavyotaka tufanye, ni kuhakikisha tunahudhuria ibada pamoja na familia zetu. Tunasoma katika kitabu cha Child Guidance ukurasa wa 530 aya 3, baba na mama wanapaswa kuweka sheria kwamba watoto wao wahudhurie ibada ya pamoja siku ya Sabato, na wanapaswa kutekeleza sheria hiyo kwa mfano wao wenyewe. Ni wajibu wetu kuwaamrisha watoto wetu na familia zetu kwa mfano wetu kama alivyofanya Ibrahim. Kwa mfano wetu na kwa kanuni tunapaswa kukazia juu ya umuhimu wa mafundisho ya kidini. Kwa hiyo ni wajibu wa baba na mama kuhakikisha kwa mifano yao familia inaithamini ibada ya siku takatifu ya Sabato. Wote tunajiandaa mapema, wote tunawahi mapema, tunashiriki mibaraka ya Sabato kwa pamoja. Na kila fundisho sio tu la Sabato, hata mafundisho mengine, wazazi tunapaswa kuwa mfano kwa watoto wetu. Kwa hiyo kama tunasema watoto wasiibe, sisi pia hatupaswi kuiba hata kwa kutumia vibaya muda wa Mungu. Lakini pia jambo jingine la msingi ambalo tunapaswa kuzingatia siku ya Sabato, Sabato ni siku ya Bwana na ni siku takatifu sana. Hivyo kama Waadventista wa Sabato tunapaswa kuhakikisha tuna mavazi maalum kwa ajili ya siku hii takatifu sana kwa Bwana. Kama ambapo tuna mavazi maalum katika sherehe zetu za harusi, sherehe zetu za birthday na sherehe zingine, siku hii takatifu zaidi ambayo Mungu ameitenga pia inapaswa kudhihirishwa hivyo hata kwa mavazi yetu. Kitabu cha Child Guidance ukurasa wa 531 aya ya pili, wengi wanahitaji maelekezo ya jinsi wanavyopaswa kuonekana katika kusanyiko kwa ajili ya siku ya Sabato. Hawapaswi kuingia katika uwepo wa Mungu akiwa na mavazi ya kawaida yaliyovaliwa katika wiki. Wanapaswa kuwa na mavazi maalum ya Sabato ya kuvaa wanapohudhuria huduma katika nyumba ya Mungu. Kwa hiyo kila ambaye anaikumbuka na kuitakasa Sabato anapaswa kujua kwamba kuna upekee katika siku ya Sabato hata katika mavazi tunayoyavaa. Na mjumbe wa Mungu anasema wengi wengi wanahitaji maelekezo, wengi wanahitaji elimu hii ya jinsi ambavyo wanapaswa kuonekana wanapoingia katika uwepo wa Mungu siku ya Sabato. Kuna kundi la mabinti au wanawake wanaofikiri kuwa wanatekeleza kanuni ya kutokufuata ulimwengu kwa kuvaa vazi la kawaida la kilemba na vazi lile lile walilovaa juma zima siku ya Sabato wanapoingia katika kusanyiko la watakatifu kushiriki katika ibada ya Mungu. Na wanaume fulani wanaodai kuwa Wakristo huona suala la mavazi kwa namna ile ile. Watu hawa hukusanyika pamoja na watu wa Mungu siku ya Sabato wakiwa na mavazi yao yakiwa na vumbi na uchafu na hata yakiwa na matundu yaliyopasuka katika mavazi yao. Mjumbe wa Mungu anasema kuna kundi la watu ambao wanaona haileti tofauti jinsi ambavyo wanaonekana. Kwa hiyo wanakuja vyovyote vile kama ambavyo wanaonekana katikati ya juma, ndivyo pia wanapokuja katika masaa matakatifu ya Sabato. Na anasema watu hawa wanakusanyika pamoja na watu wa Mungu. Maana yake watu hawa ni tofauti na watu wa Mungu, kwa sababu watu wa Mungu wanatambua utakatifu wa Sabato, na hivyo wanahakikisha hata mavazi wanaoyavaa yanaonyesha ni jinsi gani ambavyo wanathamini na kuikumbuka siku takatifu ya Bwana. Kundi hili kama wangekuwa na mpango wa kukutana na rafiki aliyeheshimiwa na ulimwengu ambaye wanahisi amewapendelea sana, wangejitahidi kuonekana mbele zake wakiwa na mavazi bora zaidi ambayo yangeweza kupatikana, kwa maana rafiki huyu angehisi kutukanwa ikiwa wangekuja mbele zake na nywele zao zisizochanwa na nguo zisizo safi na katika machafuko. Hata hivyo, watu hao wanafikiri kwamba haijalishi wanaonekana katika mavazi gani au hali ya nafsi zao ikoje wanapokutana katika siku ya Sabato kumwabudu Mungu mkuu. Kwa hiyo neno mjumbe wa Mungu anasema kwamba watu hawa hawa kama wangepata nafasi ya kukutana na mtu ambaye wanaona anaheshimiwa sana na ulimwengu, wangejitahidi kuonekana na kuvaa vizuri, kwa sababu wangeonekana kama wanamtukana mtu huyu aliyeheshimiwa sana kwa kuvaa vyovyote. Lakini watu hawa hawa hawaoni, wanaona haijalishi wanaonekana namna gani wanapokutana na Mungu mkuu, muumbaji wa ulimwengu huu wote, ikijumuisha na hawa ambao wao wanaona kwamba ni wathamani kuliko muumbaji wao. Kwa Mungu anachozungumza hapa ni kwamba Sio kwamba watu hawa wanavaa hivyo walivyo kwa sababu hawawezi kuvaa vizuri, ila kwa sababu hawajampatia Mungu heshima ya juu kuliko rafiki na ndugu zao wengine wote. Na Mungu anatamani tuwaweke wote tunaowafahamu chini yake katika heshima na upendo na utii. Lakini ajabu ni kwamba wanadamu wengi tumewaweka watu juu ya Mungu, na hivyo hatuoni kama Mungu ni wa thamani na wa heshima kuliko baadhi ya watu. Jambo lingine ambalo tunapaswa kulizingatia katika siku takatifu ya Sabato ni kuhakikisha tunasikiliza kwa makini masomo yanayotolewa kama wazazi na kuhakikisha tunayafafanua vizuri kwa watoto wetu ili nao pia waweze kuelewa na waweze kubarikiwa na masomo hayo kama ambavyo sisi tumeyaelewa na kubarikiwa. Kila mshiriki anapaswa kujitahidi kuelewa kila uwasilishaji wa ukweli wa Biblia kuwa ni ujumbe wa Mungu kwake, ili upokelewe kwa imani na kutumika katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza. Kila mshiriki anapaswa kujua kwamba kila ujumbe uliotumwa kwake siku hii ya Sabato ni ujumbe wa kweli wa Biblia kutoka kwa Mungu ambao unapaswa kupokelewa kwa imani ili kuweza kuyabadilisha maisha. Hili ni jambo la kwanza. Alafu wazazi wanapaswa kuwaeleza watoto wao maneno yanayosemwa kutoka kwenye mimbari ili wao pia wapate kuelewa na kuwa na ujuzi ambao ukiwekwa katika vitendo huleta neema na amani tele. Kwa hiyo kila mshiriki ambaye ana familia ya watoto anapaswa kuhakikisha anasikiliza vizuri na kufafanua jumbe hizi nzuri ambazo ni baraka kwa watoto, nao pia wapate ujumbe ambao Mungu anatamani familia yote ibarikiwe kwao. Kwa hiyo tusije tukaenda kanisani tukatoka kama tulivyoingia. Maana wakati fulani tunakwenda kanisani, tunarudi nyumbani tukiwa hatujapata chochote kile, jambo ambalo ni hatari na ni hatari kubwa. Jambo jingine ambalo tunapaswa kulizingatia tunapokuwa katika masaa matakatifu ya Sabato ni swala la chakula. Hili ni swala la msingi sana kulizingatia kwa sababu linaweza kutufanya tukaikumbuka na kuitakasa Sabato au tukaivunja Sabato, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua. Tunasoma kutoka katika kitabu cha Child Guidance ukurasa 532, hatupaswi kutoa kwa ajili ya Sabato chakula zaidi au aina nyingi za vyakula kuliko ilivyo kwa siku nyingine. Badala yake, chakula kinapaswa kuwa rahisi zaidi na kinapaswa kuliwa kwa uchache ili akili iwe safi na yenye nguvu kufahamu mambo ya kiroho. Kula kupita kiasi huharibu ubongo. Maneno ya thamani zaidi yanaweza kusikilizwa na yasithaminiwe kwa sababu akili imechanganywa kwa mlo usiofaa. Kula kupindukia siku ya Sabato. Kwa kula kupindukia siku ya Sabato, wengi wamefanya mengi zaidi ya wanavyofikiri katika kumkosea Mungu. Pamoja na kwamba siku ya Sabato ni siku takatifu na ya kipekee kwa ajili ya Bwana, hatupaswi kabisa kula chakula kupindukia siku ya Sabato au kula vyakula vya aina nyingi ambavyo vitapelekea tumbo kuvurugika kwa sababu ya hivyo vyakula. Badala yake tunapaswa kula aina chache za vyakula na vyakula vilivyo rahisi zaidi, ili akili zetu ziendelee kuwa safi na ziendelee kuwa na uwezo wa kuzingatia kwa umakini kile ambacho Mungu anazungumza nasi kwa siku ya Sabato. Na kama tujuavyo, Hata kwa wale ambao ni walimu wataweza kunielewa vizuri kwamba vipindi vinavyotolewa baada ya watoto kuwa wamekula, wameshiba, mara nyingi vinapaswa kuwa rahisi na ambavyo vinawachekesha na kuwafurahisha watoto ili waweze kuelewa, kwa sababu wengi husinzia ikiwa masomo ni magumu na yanayohitaji akili nyingi, kwa sababu akili haiwezi kufocus, kuzingatia, kuwa makini. Kwa watoto wengi huishia kusinzia. Kwa hiyo vivyo hivyo hata tunapohudhuria ibadani, tunapomsikiliza Mungu, alafu wakati huo matumbo yetu yamejaa, yamejaa, hatuwezi kuelewa kile ambacho Mungu anazungumza nasi, na ndiposa unaona watu wakisinzia, wakisinzia, sio kwa sababu walifanya kazi kupita kiasi siku sita za kazi, ila kwa sababu wamekula, wamekula, wamekula tena, kana kwamba hawatakula tena maisha yao yote. Kitabu cha Testimonies for the Church ukurasa gombo la 6 ukurasa wa 557, 357, wakati kupika siku ya Sabato kunapaswa kuepukwa, si lazima kula chakula cha baridi, si lazima kula chakula cha baridi. Katika hali ya hewa ya baridi, huacha chakula kilichoandaliwa siku ya Ijumaa kipashwe, na milo ingawa rahisi iwe ya kupendeza na ya kuvutia. Toa kitu ambacho kitaonekana kuwa cha kupendeza, kitu ambacho familia haikipati siku ya Sabato, siku haikipati kila siku. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunapaswa kuandaa chakula Ijumaa, na pamoja na kwamba chakula kinapaswa kuwa rahisi, lakini kinapaswa kuvutia. Sio kwa sababu ni chakula ni rahisi basi unachukua maharage unachanganya na mahindi unachemsha, mtu akiangalia ni kama anaangalia kwenye matapishi eh? Chakula hakivutii, chakula ni hovyo eh? Chakula kinapaswa kuvutia. Chakula kinachovutia mtu anapokila mwili wake unakipokea kama kitu cha msingi na cha maana, na hata umeng'enyaji wake unakuwa mzuri na kinaleta afya nzuri. Wengi mtakubaliana na mimi, unapokula chakula ambacho hakikuvutii, hasa kwa wale ambao ni wanafunzi ambao kwenda labda shule ambazo ni za boarding, ambapo wanakula ugali na maharage yaliyochemshwa hovyo hovyo, wengi huwa wanakonda, sio kwa sababu hawali, ila kwa sababu vyakula haviwavutii, japokuwa ni vina virutubisho lakini havivutii. Watu wanakonda, wanaisha. Kwa chakula pamoja na kwamba kinapaswa kuwa rahisi, basi kisiwe cha ovyo ovyo. Chakula kinapaswa kuvutia, chakula kinapaswa kupendeza. Na tunaambiwa toa kitu ambacho angalau sio cha mara kwa mara, kitu ambacho familia inakifurahia kwa sababu sio kitu cha mara kwa mara, kitu ambacho ni maalum, kitu ambacho ni special kwa siku special ya Bwana. Na hata kwa chakula kitawavuta watoto kuona kwamba Sabato ni siku takatifu ya Bwana ya kuvutia na ya kupendeza na ya kufurahiwa na kila mtu. Lakini pia tunaambiwa hatupaswi kula vyakula ambavyo vimepoa, vyakula ambavyo ni vya baridi. Wengine wana matatizo ya tumbo, akila vyakula vya baridi matumbo yanawauma. Kwa mtu anaweza akawa anashindwa kufocus, kuzingatia, sio kwa sababu amekula kupita kiasi, sio kwa sababu amekula vyakula vizito, ila kwa sababu amekula vyakula ambavyo vinamletea shida kwa sababu ya hali yake. Kwa hiyo tunapaswa kuchemsha, watu wa Mungu, lakini hatupaswi kuviandaa vyakula siku ya Sabato. Ni jambo ambalo tunapaswa kulizingatia kwa umakini wote. Jambo jingine ambalo ni mbaraka Mungu ametupatia katika siku ya Sabato ambayo tunapaswa kuzingatia ni siku ambayo Mungu amekubali tuitumie kwa ajili ya kupata ule umoja wa familia. Mungu anaita kuishi maisha ya Edeni. Edeni ni maisha ambayo familia ilikusudiwa kukaa pamoja kwa umoja milele na milele, lakini dhambi imetutawanya sasa. Baba anakwenda huku na mama anakwenda huku na watoto wanakwenda kule, na kila mtu anaingia nyumbani kwa wakati wake, na wakati fulani huenda ni baba au ni mama anakuwa hana nafasi na muda wa kutosha wa kukaa na watoto wake. Mungu amependa na imempendeza siku ya Sabato aitumie kwa ajili ya kutuunganisha sisi wanafamilia kwa pamoja.
Tunasoma katika kitabu cha Child Guidance ukurasa 535 aya 3, katika siku hii ipi ya Sabato, zaidi ya siku nyingine yoyote, inawezekana kwetu kuishi maisha ya Edeni. Ulikuwa mpango wa Mungu kwamba wanafamilia washirikiane katika kazi na masomo. Huu ndio ulikuwa mpango wa Mungu katika Edeni, wanafamilia washirikiane katika kazi na masomo, katika ibada na maburudisho, baba akiwa kuhani wa nyumba yake na baba na mama wote wawili wakiwa waalimu na waandamani wa watoto wao. Kwa huu ndio ulikuwa mpango wa Mungu, wazazi pamoja na watoto washirikiane katika masomo, katika ibada, katika maburudisho na katika kushirikiana kazi. Lakini habari mbaya ni kwamba matokeo ya dhambi baada ya kubadilisha hali ya maisha kwa kiwango kikubwa huzuia ushirika huu. Mara nyingi baba huona mara chache nyuso za watoto wake kwa wiki nzima. Anakaribia kunyimwa kabisa nafasi ya ushirika au mafundisho, lakini upendo wa Mungu umeweka kikomo kwa mahitaji ya kazi ngumu. Juu ya Sabato anaweka mkono wake wa rehema katika siku yake mwenyewe, huhifadhi kwa ajili ya nafasi ya familia, kwa ajili ya ushirika naye na asili na mmoja kwa mwingine. Kwa Mungu imempendeza kuweka siku hii takatifu ya Sabato kwa ajili ya sisi kupata ule umoja wa kifamilia kati ya yeye na sisi kama familia, lakini pia kati ya sisi na asili, lakini pia kati ya sisi na sisi, yani mwanafamilia na mwanafamilia. Jambo jingine ambalo tunapaswa kulifanya au kulizingatia katika siku ya Sabato, Sabato tunapaswa pia kuhakikisha tunatenga muda fulani kwa ajili ya kujifunza kutoka katika uumbaji, kujifunza kutoka katika asili pamoja na familia zetu. Tunasoma kitabu cha Child Guidance ukurasa wa 533 aya 3, wazazi wanaweza kuwapeleka watoto wao nje ili wamuone Mungu katika uumbaji. Wanaweza kuelekezwa kwenye maua yanayochanua na katika machipukizi, miti mirefu na makundi mazuri ya majani, na kufundishwa kwamba Mungu alifanya haya yote kwa siku 6 na akapumzika siku ya 7 na kuitakasa. Hivyo wazazi wanaweza kukaza masomo yao ya mafundisho kwa watoto wao, ili watoto hao wanapotazama vitu vya asili wamkumbuke Muumba mkuu wa vyote. Mawazo yao yatabebwa hadi kwa Mungu wa asili, kurudi kwenye uumbaji wa Mungu wetu wakati msingi wa Sabato ulipowekwa, na wana wote wa Mungu walipiga kelele kwa furaha. Hayo ni masomo ya kukazia katika akili za watoto. Kwa hiyo Sabato tunapaswa kutumia muda, tunapaswa kutenga muda kwa ajili ya kuhakikisha tunapata nafasi ya kuwafundisha watoto wetu kutoka katika asili. Na kutoka katika asili tunaweza tukapata masomo mazuri ya kukazia kwa nini tunapaswa kuikumbuka na kuitakasa Sabato. Kwa hiyo Sabato isipite bure pasipo kupata muda wa kumfundisha mtoto wako kutoka katika asili, kwa sababu kila atakapokwenda, kama utamfundisha somo fulani kupitia mwembe, somo fulani kupitia anga, somo fulani kupitia ua, kila atakapoliona hilo ua atakumbuka kile ambacho ulimfundisha na itamrudisha kwa Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Na sasa tunakwenda mwisho kabisa wa somo hili kwenda kuangalia kile ambacho tunapaswa kukizingatia cha mwisho kabisa katika masaa matakatifu ya Sabato, nayo ni ibada ya kufunga Sabato. Tulijifunza katika somo la pili kwamba tunapaswa kuwa na ibada ya kufungua Sabato, lakini somo hili la tatu tunalimalizia kwa kuangalia kwa kufanya ibada ya kufunga Sabato. Jua linapotua Acha sauti ya maombi na wimbo wa sifa ziweke alama ya kufungwa kwa saa takatifu, na ualike uwepo wa Mungu kupitia mahangaiko ya jumla, kupitia mahangaiko ya juma zima la kazi. Kwa hiyo tunapofunga Sabato, tunapaswa kuhakikisha tunaifunga kwa sauti za maombi na nyimbo za sifa, na hizi zinapaswa kuweka alama ya kufungwa kwa masaa matakatifu, na tunapaswa kuhakikisha tunamwalika Mungu na uwepo wake aweze kuwa pamoja nasi katika juma zima. Basi mpenzi mtazamaji, napenda ni kushukuru sana kwa kuwa pamoja nami tangu sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na hii sehemu ya tatu. Yale ambayo umejifunza, yale ambayo yamekubariki, yale ambayo yameugusa moyo wako, usikae nayo mwenyewe. Hakikisha unashiriki na kuwabariki wengine kwa kubonyeza button ya share, na ukashare na watu wengine, iwe ni ndugu zako, ni jamaa, ni marafiki, ni kanisa unalosali. Lakini pia unaweza ukaacha maoni yako ikiwa kuna kitu ambacho ungetamani kuuliza, kuna nyongeza ambayo ungetamani utoe, au maoni yoyote yale ambayo uko nayo, labda kuna kitu ambacho unatamani tukikave au somo lolote ambalo unatamani tulitoe katika mifululizo ya vipindi katika chaneli yetu hii, unakaribishwa pia. Kwa hiyo nipende kukutakia siku njema na wakati mwema mpaka wakati mwingine na siku nyingine. Tufunge kwa ombi. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa somo la Sabato. Asante kwa haya ambayo tumejifunza kwa sehemu hizi tatu za somo hili la Sabato. Tunakabidhi maisha yetu mikononi mwako, tusaidie pale ambapo tumekuwa tukienda kinyume na mapenzi yako, na hapa ambapo umetufunulia tutie nguvu. Wakati mwovu akijitahidi sana kutubakisha katika hali tulizokuwa nazo zinazokwenda kinyume na mapenzi yako, Roho wako akaweze kututia nguvu, tukaweze kupiga hatua ya imani. Tunaomba hayo katika jina la Yesu, amina.